Na hapa jijini Dar es Salaam, mkuu wa wilaya Ilala Ng'wilabuzu Ludigija ameliagiza jeshi la polisi kikosi cha usalama barabarani mkoa wa kipolisi wa Ilala kwa kushirikiana na shirikisho la waendesha bodaboda na bajaji kusimamia utekelezaji wa waendesha bodaboda na bajaji kupaki katika vituo vilivyotengwa na kuvaa sare maalum. Hamisi Suleiman anaarifu zaidi.
Bwana Ludigija ametoa agizo hilo wakati alipokutana na shirikisho la waendesha bodaboda bajaji, jeshi la polisi pamoja na kampuni iliyopewa dhamana kusimamia zoezi hilo kutokana na kuongezeka kwa vitendo vya wizi na uporaji kwa kutumia bodaboda vinavyohatarisha usalama wa eneo hilo la katikati ya jiji.
Wananchi hapa katikati kila siku wanakuja kwenye ofisi yangu wakilia, lakini wapo wafanyabiashara ambao wamekuja kwangu hapa wa asili ya China. Na juzi hapa katikati Kariakoo kumetokea uvamizi na pikipiki ndizo zilizotumika. Tukijipanga na sisi tukaridhika kama serikali kwamba ustaarabu umeonekana kwa macho, hata yale ambayo yameendelea kuwasilishwa kwetu na viongozi wenu ya kuomba kuongezewa vituo tunaweza tukayafikiria.
Viongozi wa shirikisho la waendesha bodaboda na bajaji wamekiri kuwepo kwa uhalifu wa kutumia bodaboda, lakini pia ukaidi unaofanywa na baadhi ya waendesha bodaboda hao kupaki katika maeneo yasiyoruhusiwa na kuwataka kutii mpango wa serikali ya mkoa wa Dar es Salaam na wilaya unaoelekeza kupaki katika vituo vilivyotengwa.
Kwa mashahidi, madereva wanapaki maeneo ya maduka ya watu, wanapaki barabarani kabisa, lakini kila wakiondolewa wengine nafika hatua ya kufanya hadi fujo, jambo ambalo sisi kama shirikisho hatuwezi kuliunga mkono hata kidogo.
Inatakiwa tufanye jitihada yoyote ya hali na mali. Sisi kama watu wenye ulemavu tuko tayari kuiunga mkono serikali yetu.
Wale wote ambao wanakwenda kuvamia maeneo hayo, kwa maana uvamizi, kutenda uhalifu, kuvunja sheria za usalama barabarani, hawa pia tutaenda kushuka nao, kuwanyakua, kwa maana kwamba kushughulika nao ipasavyo.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Mtazamaji.